Mtazamaji wa SNS right now, nipo na nyota kutoka familia ya filamu Tanzania, Duma. Kaka, inakuwaje?
Bana, namshukuru Mungu.
Kama kawa.
Mungu ni mwema.
Okay, nyuma yako kuna bango. Leo ni uzinduzi wa tamasha hili la sanaa la wanawake, msanii wa filamu. Unazungumziaje kwanza issue nzima hii?
Kwanza namshukuru Mungu, lakini pia nafurahi kuwa miongoni mwa watu ambao wamefika usiku huu wa leo. So kuna watu wengine walitamani kufika hawakupata nafasi hiyo. Yeah.
Kuna haja ya matamasha kama haya kufanyika mara kwa mara?
Yes, of course, kwa sababu yananyanyua industry, yanafanya industry endelee kuzungumziwa. Unajua kitu ambacho hakizungumziwi kuna entertainment kinapoteza uhai. Yes.
Okay, Duma, umekuwa ukitoa filamu zako mara kwa mara, lakini pia zinakuwa zinapendwa. Kwa mwaka huu 2019, mashabiki wako labda wategemee nini kipya kutoka kwako?
Mwaka jana tulikuwa na taratibu ya kuambia Watanzania, kwa sababu nilipotea karibuni miaka miwili, nikamwambia nitatoa filamu karibuni tatu. Lakini kwa mwaka huu tumeanza na mwaka vibaya, unajua tulikuwa na tuzo, tulikuwa na misiba hapa hapa na pale. Kwa hiyo nahitaji kukaa na timu yangu kwa ajili ya kuwaambia nini cha kufanya. Lakini pia Watanzania watarajie na nawaleta wasanii wapya kupitia lebo yangu ya Duma Film. Nitaleta wasanii wapya kupitia lebo yangu ya Duma Film wa Tanzania na wa nje, la kupitia lebo yangu ya Duma Film. Lengo kubwa, bado mimi sijaridhika kwenye industry ya filamu vile ilivyo, nataka kuiona inafika mbali zaidi.
Nini kinamfanya Duma kuendelea kuwa bora katika sanaa yake ya filamu?
Vitu vinne tu. Cha kwanza, kumshirikisha Mungu na kile ambacho nakifanya. Cha pili, kuwa na nidhamu kwa mkubwa na mdogo. Cha tatu, kuwa na juhudi zangu binafsi. Cha nne, kutokujali watu wanasema nini kuhusu Duma. That's all.
Unafikiri tuzo zinasogeza vipi sanaa, labda iwe ni muziki, iwe ni filamu?
Tuzo zina mawili, zinaweza zikasogeza au zikaharibu. Yes.
Kwa maana gani?
Kwa sababu tuzo zinaandaliwa na wanadamu. Dadake, uko vizuri? Uko poa? Umependeza sana mama. Uko vizuri? Ile video mwanangu umeua. Ile video kale.
Sasa inabidi nitie kwenye begi tuende huko.
Lazima tuende mwanangu, lazima, yani vyovyote vile. Yeah, of course, tuzo zinaweza zikaharibu au kwa sababu waandaaji ni wanadamu. Unajua unaweza kuta waandaaji nao wana mapenzi na mtu fulani, wana mtu fulani na bifu naye, kwa sababu ni waandaaji pia ni wanadamu. Kwa hiyo sometimes unaweza kuta fulani ana deserve kupewa tuzo ya category fulani, hataweza kupewa kwa sababu wale waandaaji labda washawatibua na yeye hajui kama kule waandaaji, na muandaaji atasema okay, umeingia kwenye anga zangu na kunyoosha. So vitu kama hivyo, lakini vile vile zikitengenezwa vizuri naweza zikafanya vizuri zaidi.
Okay. Lakini tuzungumzie nini hasa kimekuvutia kwenye tuzo za sinema zetu?
Vingi vingi. Cha kwanza of course kwa mimi naandaa event, lakini sinema zetu ni tuzo ambayo unaona kabisa imegharamiwa gharama kubwa sana kufikishwa pale, lakini pia wanatoa wasanii wengi nje ya nchi, lakini pia wanatangaza industry kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ni wanadamu wale wana mapungufu kama kuna wana mazuri yao na mabaya yao. Kwa hiyo mimi napenda tuongelee sana mazuri yao kwa sababu naamini unajua hata kuongelewa hiyo kwa uzuri kwa ubaya, lakini ndio ushaongelewa. Kwa kwenye promotion, mimi kama mtu wa promotion nafahamu hilo, mtu akuzungumzia uzuri vibaya, ili mradi umezungumziwa. Yeah.
Katika filamu zako, uhalisia katika sini zako upo kwa asilimia ngapi?
100. Kwa maana yake napotengeneza sinema kwa sini, kabla ya kuifanya huwa nasoma script ili nisiweze kukosea, lakini pia nakuwa na director ambaye anaweza kunielekeza nini ambacho tunataka kufanya. That's all.
Ulikuwa na hashtag yako, hashtag sawa, hashtag ya waamini unachokiona, hashtag ya waamini unachokiona. Nini maana ya hashtag hiyo mzee?
No, kikubwa zaidi Watanzania wengi wanaishi kwa mazoea. Na ndio kitu ambacho naambiaga sana watu hicho. Watanzania hata nyinyi waandishi habari nishakwambiaga. Unaishi sana kwa mazoea. Unajua ukiishi kwa mazoea ni ngumu sana kuishi hata nchi za watu. Unajua mimi nishatembea baadhi ya nchi, sio nyingi, lakini hizo nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi watu walio wengi wanaishi kwa mazoea. So end of the day wanajikuta vile walivyotarajia, mazoea yao hayajakuwa vile ambavyo wao wanatarajia. End of the day wanajikuta hawaamini wanachokiona.
Maana unasemaje, mbona Duma ameanza kutoa hii hashtag baada ya tuzo kumalizika?
No, yani of course so nilianza sema baada ya tuzo na watu wengi kuja kwenye page yangu kuangalia Duma. Unajua nyinyi waandishi habari mkuja kwenye page yangu. Duma andika nini? Duma si nini? No, of course kwa kikubwa zaidi napenda sana kuambia wasanii wenzangu na waandaji wa filamu. Sisi bado wachanga sana. Tunataka tufike mbali zaidi. Kama tunaogopa challenge, changamoto, hutaki kukosolewa, huwezi kufika mbali mzee. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama unapenda kukosolewa, Unapenda kuambiwa ukweli, utafika malengo. Kwa mimi ninachoambia, mimi nilonga kwa moja tu. Hawaamini wanachokiona. Kwa sababu gani? Wanaishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Ndio maana rais wetu alivyokuja hapa, kachanganya, yani kabadilisha kila kitu, watu wamevurugika akili kwa sababu waliishi kwa mazoea. That's all.
Safi. La mwisho, nilikuulizaga wakati fulani ukasema haumfahamu Rammy Galis. So right now umeshamfahamu au bado haumfahamu?
Sijawahi kusema simfahamu Rammy, lakini hata kama nilisema labda nilikuwa na mambo mengi. Unajua Rammy ni kijana mdogo na mdogo wangu, lakini pia ni kijana ambaye alikuwa anataka tufanye, wanasema alikuwa anataka kujaribu power yake na power ya Duma kwenye industry, lakini yeye mwenyewe jibu analo. So mimi sipendi kupiga sana kelele. Sasa mbona unafurahi? Yaani mbona mwandishi unafurahia yani?
Sasa majibu analo kwa maana gani? Furahisha.
Yaani maana yangu hivi siku ya tukio ambayo tumefanya, yeye alichotarajia hakutegemea. Lakini narudi pale pale, aliishi kwa mazoea. Hakuamini alicho. That's all.
Cha mwisho kwa fans wako right now kupitia SNS.
2019 mambo makubwa yanakuja kutoka kwa Duma, nawapenda sana na obviously wana support every day. Thank you.
Nite Esco, baki na sisi.